Moja ya jambo ambalo lililokuwa likiongelewa sana huko mitandaoni ni kuhusiana na Whozu pamoja na chimama wake ambaye ni Wema Sepetu. Usiku wa kuamkia Ijumaa, wengi wetu tunafahamu ya kwamba kuliweza kuwa na birthday party ya Wema Sepetu. Hivyo watu wengi waliweza kuhudhuria katika birthday party hiyo, na kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria katika hiyo birthday party akiwemo Chibaba mwenyewe ambaye ni Whozu, pia alikuwepo Nandy, Hamisa Mobetto, Lulu Diva au unaweza ukamwita kwa jina lengine ambalo ni Balozi wa Maandazi. Yes, Balozi wa Maandazi, jina lake jipya hilo. Pia alikuwepo Ruby, Aunty Ezekiel pamoja na mama mzazi wa Wema Sepetu. Hasa story nzima ilianzia kwa mama mzazi wa Wema Sepetu, ambapo katika nafasi yake ya kwenda kutoa neno kwa ajili ya mwanaye, hivyo aliweza kuongea mengi makali kuhusiana na Whozu, ya kwamba Whozu hajulikani katika familia, nikimaanisha kwamba Wema bado hajaweza kumtambulisha kwa mama yake mzazi. Hivyo mchezo mzima ulianzia hapo mpaka alivyotoka kwenye birthday party aliweza kudakwa nje na baadhi ya waandishi wa habari, na katika mahojiano yao mama mzazi wa Wema Sepetu alikuja kufunguka kwa uchungu na kusema ya kwamba Whozu anaishi na mwanaye ambaye ni Wema Sepetu bila ya kufahamu, na pia anaishi katika nyumba ya Wema Sepetu.
Sipendi kuona mwanaume yoyote including you, wote hapa mnakwenda mnakaa kwa mwanamke, sipendi. Lazima wewe uonyeshe kwamba ni mwanamme, na lazima kama hata kama mnakaa kwa makubaliano, nendeni kwa wazazi mjitambulishe. Sasa huu ni uhuni, umenielewa? Ni uhuni ambaye kwa mzazi yoyote, kwa mtu yoyote huwezi kufurahia kitu kama hicho. Nimeshawafesi mimi, sipendi kuja kwenu kwa sababu so and so and so, lakini swala ni kwamba kama wao wameamua na mnakaa, wazazi hawana blessing zenu, msi-expect kwamba mtaishi kwa furaha. Lazima wazazi mnakaa mnaishi kwa pamoja, wazazi wanafurahia. Umenielewa? Huo ni uhuni, ni upumbavu ambaye mimi binafsi siupendi hata kidogo.
Hivi jambo hilo limeweza kuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini siku kama ya leo Mwijaku mzee wa maokoto baada ya kusikia hiyo taarifa bwana, akaona ngoja ni spoil bwana, kwa kuwa Whozu ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, acha niingilie hilo jambo. Hivyo kwa kuwa taarifa hiyo imemfikia bwana Mwijaku kwa Whozu anaishi kwa Wema Sepetu, akaamua kuja na hii sasa.
Hivi kuna mtu kweli anaamini kuwa Whozu anaishi kwa Wema? Kwa watu wanaomjua Whozu, kwa show anazozifanya na hela anazolipwa, kuna mtu anaamini kuwa Whozu kweli hana pa kuishi? Na wauliza, anafanya show moja milioni 10. Ubunifu wake wa show ni zaidi ya shilingi milioni 5. Tumeona ubunifu wa Undertaker, tumeona ubunifu wa mkuu wa mkoa, lakini tukaona ubunifu wa Zombi unagharimu hela nyingi. Hivi unaamini kweli Whozu hana pa kuishi? Whozu umeshafanya siri sana mdogo wangu. Fred Vunjabei alishaniambia nyumba unayojenga. Frank Noza alishanionyesha unapoishi, najua unapoishi Whozu, ila hutaki watu wajue mali unazomiliki. Sasa unazidi kufedheheka wakati wewe Mungu amekujalia riziki na kipato. Nikwambie tu Whozu, najua ndugu zako na watu wako karibu watachukia sana. Mimi nakwenda kuonyesha mali zako, nakwenda kuonyesha nyumba zako unazoishi, nakwenda kuonyesha hadi gharama unazotumia katika maisha yako, gharama unazotumia kumlea mtoto wako. Hivi kuna mtu anaamini kweli Whozu anaishi kwa mwanamke? Kweli kuna mtu anaamini Whozu anaishi kwa mwanamke? Mimi mwanzo nilisikiza klipu ya mzazi wa Wema vizuri. Nikasema mama anaongea anamaanisha au mama amepitiwa tu anapita upepo na content. Mnajua Whozu anaishi wapi? Mnajua Whozu gharama anaomlea mtoto wake yule? Mnajua Whozu mali anazomiliki? Unajua show moja Whozu analipwa bei gani? Whozu nisamee, sina ukaribu na wewe, lakini nakwenda kuweka wazi. Nakwenda kuweka wazi mali unazomiliki, gharama unazotumia kwa mtoto wako, show unazolipwa. Alafu lazima tuonyeshe unapokaa. Je, kweli Whozu una kwako? Kwako panaonekana vipi? Futa, zima hiyo kamera, zima.